Labda nikupe tu kwa faida kwamba wewe kama mtu mzima unatakiwa unywe maziwa kwa mwaka lita 200. Hiyo ndio faida ya maziwa. Lakini sasa unakuta watu wengi kile kiwango hawafikishi cha maziwa. Mtu mzima anatakiwa anywe lita 200 za maziwa kwa mwaka.
Hayo maziwa ambayo mwananchi anapaswa kutumia, mtu mzima lita 200 kwa mwaka, ni maziwa mtindi au maziwa freshi au hata maziwa ya viwandani?
Maziwa ninayozungumza mimi ni maziwa ambayo yale ambayo ya nani? Maziwa hata kama ni ya kiwandani lakini hakikisha kwamba yana nembo ya TBS. Lakini maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi, cha msingi yawe maziwa ambayo wewe una uhakika kabisa kwamba hajachakachuliwa.
Tufahamu hili swala kwa mtumiaji linakuwa na madhara gani pengine endapo mwananchi atatumia maziwa ambayo kiuhalisia, na maana kwamba si maziwa halisi bali yamechanganywa na vitu vingine. Mtumiaji kuna athari zozote anaweza kazipata hapo?
Athari unapata moja kwa moja kiafya kwamba sasa ulikuwa unategemea kupata protini, mtoto awe na protini, awe na madini ya calcium ili kukomaza mifupa au kukuza ubongo. Unaona zile contents zile, tuseme vile virutubisho vinakuwa havipo, vinakuwa vimechakachuliwa. Kwa hiyo unaona ukuaji wa mtoto pia au afya ya mtu mzima naye inakuwa inateteleka, haipo katika usalama. Maana ile maziwa yana vitu vingi ambavyo vipo ndani yake ambavyo vinafanya mwili wa binadamu ni mlo kamili ule. Unaweza ukala maziwa usihitaji kitu kingine cha ziada, ukaongeza vitu vidogo sana, lakini umeshapata mlo kamili. Utapata vitamins aina zote, utapata calcium, utapata protini. Kwa hiyo maziwa ni kila kitu. Na pia maziwa yanasaidia katika ukuaji, hasa kwa watoto wadogo, ukuaji wa ubongo. Maziwa yanasaidia sana kwa ukuaji mzuri wa ubongo. Mtoto akinywa maziwa katika kiwango kinachotakiwa, unamsaidia mtoto kukua vizuri, hata maradhi pia yanapungua.
Okay. Mtu anapokutana na changamoto ya kutumia maziwa ambayo yamechanganywa na vitu vingine, mwananchi wa kawaida tunayezungumzia kwa sasa hafahamu pengine kama yale maziwa yana madhara kwake na nini, ni vitu gani anapaswa kuzingatia mtumiaji wa maziwa pindi anaponunua maziwa na akawa hana uhakika na usalama wa yale maziwa?
Zamani sisi kama idara ya afya tulikuwa tuna kitu kinaitwa milk test, yani kitu cha kupimia nani maziwa yanapoletwa kutoka kwa wafugaji. Na wafugaji wengi wa zamani wanajua. Sasa bahati mbaya sasa hivi vile vifaa vimekuwa adimu, alafu na idadi ya watumishi wamekuwa wachache. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa wauzaji wa maziwa wanajiuzia kiholela. Tunachoshauri ni kwamba sasa tununue maziwa kwa wale watu ambao ni waaminifu. Yaani wewe mlaji uchukue ununue maziwa kwa mtu ambaye unamwamini kwamba nikinunua maziwa kwa mzee Maganga yatakuwa maziwa ambayo ni mazuri. Pia kitu kikubwa zaidi kwa maziwa, hata kama umepata maziwa kwa mtu unayemwamini, basi katika uandaaji pale nyumbani yachemshwe katika kiwango ambacho kinakubalika. Yachemke mpaka yatoe mapovu, ile ndio unaweza tukasema 100%. Ndio unayatoa, unahifadhi kama ni kwenye chupa au kwa ajili ya tayari kwa ajili ya kupika chai. Basi chai nayo ichemke na yale majani yaive pamoja na maziwa kwa kiwango kinachokubalika, ili kuepusha maradhi ambayo yanaweza yakatokana na unywaji wa maziwa. Kwa hiyo ni vizuri wao kama wafugaji wajaribu kuwa na utaratibu mzuri wa kuyafikisha maziwa katika hali ya usalama bila kuyachakachua au kuongeza kitu kingine ambacho hakitakiwe, haswa maji ya ziada. Kwa sababu unapoweka yale maji kwamba unaongeza katika, ulikuwa na lita 10 upate lita 15, tayari yale maziwa yanapoteza uhalisi wake, yani ule ubora, ile quality na nature yake inakuwa haipo. Kuna kitu kinaitwa adulteration, uchakachuaji. Adulteration of food ambayo inakuwa haiko katika uhalisi wa nini wa chakula.
Kuna swala la utumiaji wa maziwa haya ya madukani ambayo tunayanunua yamefungashwa kwenye makopo na vifungashio vingine ambavyo watu wengi pia hupenda kutumia. Mnunuaji anapokwenda kununua yale maziwa, ni kitu gani anapaswa kuzingatia kuhakikisha kwamba anachokinunua na kwenda kukitumia ni salama kwa afya yake?
Swali zuri ndugu mtangazaji, ni kwamba kitu cha muhimu kabisa unaponunua maziwa katika vifungashio mbalimbali, iwe ni kwenye makopo au kwenye maboksi yale ambayo yameandaliwa vizuri, kwanza uangalie expiry date. Pili, ubora wa kifungashio. Je, maandishi yamefutika kabisa? Je, hiyo expiry date inaonekana? Kama expiry date haionekani usichukue. Ukikuta kama ni kopo limebonyea, ile limebonyea juu, limebonyea katikati, hayo maziwa hayafai, usichukue. Hakikisha unalikagua kopo kona zote na kona zote zile. Na hata kama ile ukifungua kwa kuta ile siri ni mbovu ndani, huna haja ya kuchukua hayo maziwa.
Hayafai kwa sababu tayari hayana kiwango. Lakini kikubwa zaidi kuliko vyote, nembo ya TBS. Lazima uhakikishe kwamba je, yana nembo ya Tanzania Bureau of Standard, shirika la viwango la taifa. Hilo ndio dira yetu. Namba mbili yake ni expire date. Tatu yake ni kuangalia sasa hivyo vitu nilivyokuambia, kopo limebonyea. Je, kama kopo halijabonyea, je, kopo lile halijachakaa, limeweka kutu? Kwa sababu kuna vitu vingine unaona ukiona kwa nje kutu tu, ndani mazima hapana. Usiamini. Hakikisha unatopua kopo kama ni salama, kama ni box unaliona kabisa linakuridhisha, maandishi yake yanaonekana. Lakini kitu kingine ambacho watu nakisahau ni lugha iliyotumika. Lugha tunazotumia ni mbili, Kiswahili na Kiingereza. Sasa kama utanunua maziwa yameandikwa kwa lugha ambayo sio hizi, hayo maziwa wewe unayachukua nini? Lazima unakaribisha matatizo nyumbani.
Naitwa Caroline Mugolozi, ni mkazi wa Tabora, maili 5. Hakuna kitu ambacho huwa nazingatia ninaponunua maziwa. Kama ni ya mgando, ninachukua ninakula kwa chakula. Au kama ni ya yale freshi, nachukua nachemsha. Hakuna kitu kingine ninachozingatia.
Uliwahi kupata matatizo yoyote pengine kiafya na ukaenda katika vituo vya afya ama hospitali wakakwambia pengine huenda imetokana na utumiaji wa maziwa ambayo hayana viwango labda?
Mimi binafsi sijawahi kupata, lakini mmoja wa mwanafamilia wangu amewahi kupata tatizo hilo, ambaye alikuwa ni mwanafamilia mmoja ambaye aliharisha kutokana na kunywa maziwa kwa kuchemsha. Nadhani hayakuchemshwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa, lakini alichemsha ila aliharisha. Unajua wakati mwingine ni mazingira ambayo tunaishi, pengine tuna watoto wadogo na unaangalia chakula mbadala ya kumpatia mtoto. Sasa maziwa ambayo unamwachia mtoto ndio haya ambayo tunanunua kwa wafugaji bila kujua kwamba wanaongeza kitu gani mle ndani, lakini ndio mazingira yanatupelekea tuchukue maziwa ambayo ni mbadala. Baada ya, kwa mfano kama ni mfanyakazi, mzazi anabidi achukue maziwa kwa wafugaji ili aweze kumwacha mtoto akiwa na hali hiyo ya maziwa.